Ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu we, na ijulikane, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu. Ni wewe uliyaweza pale msalabani yote, uliyaweza pale oh yote uliyaweza pale msalabani yote umeyaweza pale msalabani yote uliyaweza pale oh yote uliyaweza pale msalabani yote uliyaweza pale msalabani. Oh, may the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni wakati mwingine nasema ni asanti, ni kwa ajili ya kibali cha maisha, ni kwa ajili ya kunilinda kila wakati Jehova, ni kwa ajili ya kusimama na mimi katika pengo zote, e Mungu wangu. Tazama Baba Jehova, nahitaji uwepo wako Baba Jehova, nakuhitaji katika maisha yangu, nakuhitaji katika maisha yangu, nakuhitaji katika mambo yangu. Tazama Baba Jehova, nalilia ni kwa ajili ya familia yangu, tunaangamizwa Baba Jehova, tunatafutwa, tunawindwa na hii pepo kwa jina Miyamwi, kwa jina Miyamwi, ndugu yake Maxwell, namkatanisha, namkatanisha katika jina la Yesu Kristo. Hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka, namumaliza nguvu. Shetani hana mamlaka, hataweza kuguza nafsi yangu, hataweza kuguza nafsi yangu. Tazama mimi ni mnyonge Baba Jehova, nijaze nguvu. Nijaze nguvu Mungu wangu, nijaze nguvu Baba Jehova, kusudi niweze kushinda vita hivi, kusudi niweze kushinda vita hivi. Tazama Baba Jehova, siwezi lolote bila uwepo wako, siwezi lolote bila wewe kukuwepo. Nakataa nguvu za shetani, nakataa nguvu za giza, nakataa nguvu za ibilisi, nakataa na mapepo. Jesus Christ. Eshekerepa, esheketa, shakarantaya, shakarantaya, ndakarabo, sekarada, shekerogogo, shekeroba, shekaranta, shoko, mazenkekekekekeke, nakemea nguvu za shetani. Shetani hataweza kuniwinda, amekuja njia zangu, amenizidi sana, hataweza kuniweza, hataweza kuniweza. Shusha Roho wako Mtakatifu atue katika himaya yangu, atue katika mwili wangu, aweze kunisaidia, aweze kunisaidia kupinga nguvu za shetani, kupinga kilicho shetani. Shetani aweze kuja kuwinda maisha yangu, na kataa katika jina la Yesu Kristo. Baba tenda, nafahamu Baba utaweza kutenda kwa maisha yangu, utaweza kutenda, utaweza kuonekana, utaweza kunionekania Baba Jehova, na waleta kina Dangu.
Wakina Steve Baba Jehova, wakina Solomo mikononi mwako, kawatendee Mungu wangu, kawatendee Jehova, kawatendee Mungu wangu, wana mahitaji yao kadha wa kadha. Na Baba Jehova, Junior ana matatizo Baba, kamtendee Baba Jehova, kawatendee Mungu wangu, kawatendee Mungu wangu, kakumbuka Steve Jehova, kakumbuka Steve Baba Jehova, kamtendee Mungu wangu. Tazama Baba Jehova, kafungue Baba Jehova, kalifungue Baba Jehova, wacha nikatende kazi yako, wacha nikafanye kazi yako. Tazama Baba Jehova, nina mission Baba Jehova ya kwenda kumsaidia dada dungu yangu Chris Majani, Chris Majani, naombea Chris Majani sehemu yoyote aliko Baba Jehova, kumbuka yule kijana Baba Jehova, kumbuka huyo kijana Baba Jehova, ametumika vibaya Jehova, ametumika kama mwanamke Baba Jehova, nakemea nguvu Baba Jehova za LGBTQ Baba Jehova zinazomwandama Baba Jehova, nakatanisha Baba Jehova, nakatanisha Baba Jehova wanaomzingira Baba Jehova, nakosesha amani, nawakosesha amani, nawakosesha amani, ni kwa jina la Yesu Kristo. Baba Jehova, natafuta bitter herbs hapa kwenye msitu Baba, hapa kwenye msitu Baba, katende Baba Jehova, wacha nikazipate Baba Jehova, nikaweze kupata Baba Jehova vizingiti zinazoniangamiza, zinazonifuata huko ndani ya shamba Baba Jehova, nakatana nazo, ni katika jina lako Yesu safi. Naomba na hata nikiamini kwa wewe ni Mwenyezi Mungu na utaweza kutenda. Amen. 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 Guys, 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 unless kama unakuja hapa for the first time, this is Oktoto's family. We are on Oktoto's family na tuko, kama huja subscribe by the way, finya the subscription button. Just take a minute, finya the subscription button. Another thing, kuna join button imeletwa hapo. Just be part of the community by kufinya hiyo join button. Unaweza ikatoa ni monthly package. Imagine unaweza support tu familia ya Oktoto na 100 kila mwezi ama 200. So finya tu hapo tu join button, unakuwa big part of hii family. Utusaidie kwenye maombi na unakuwa utasupport. Unaona? Yaani mtu Oktoto akicome back, I think ata congratulate kwa kuwa msaada kwa familia yake. So kitu kingine yenye ninaweza sema ni nimetumwa kufanya bitter herbs. Sasa najaribu kuangalia bitter herbs. By the way, bitter herbs zinakaanga aje? Cameraman, unajua bitter herbs? Matawi ya bitter herbs. Unajua sasa huku unaangalia angalia matawi. I'm just looking hizi matawi matawi nione kama kuna mabitter herbs. Kuna mabitter herbs nini nini, unaona? So guys, cameraman, umeona bitter herbs man? So in case kama unajua bitter herbs ama kama uko hapo karibu na uko Kakamega. Niko Kakamega guys. So kama uko Kakamega na unataka kunisaidia kupata bitter herbs. Guys, watu wenye wako kwa familia ya ombezi wanaomba mpaka sauti ina lost. So guys, just pray for me. Pray for my family. My family is in danger. My family is in danger. Sio jambo rahisi tu la kuchekelea chekelea la mzaa mzaa. Ni jambo ambalo nafaa niliweke kwa maombi na nijue ni aje ndalisort. So na tafuta familia yangu na everything naomba itakuwa sawa. So guys, okay, alongside kuna msikiti guys. I think wanaadhini, but ni sawa. Uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa, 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 uliotenda Mungu wangu, uliotenda, tenda sasa, uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa. Oh, ni wewe kimbilio langu, ni wewe Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. Tegemeo langu ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Tengeneza njia Baba, Baba, umetengeneza njia Baba, Baba. Oh, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, katika mambo yangu ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie we, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. So guys, niko msitu. Nimefika hapa hivi, niko hapa hivi kwa nani ka something ka, let's say ka cave. Pale kuna tu matawi matawi as you can see. I'm just trying to look for herbs. Trying to look for herbs, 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 herbs. Herbs. I'm trying to check for her herbs. Huyu cameraman niko na yeye hadi hajuingi kitu. Mwambie tafute herbs. Mwambie tafute herbs. So guys, so far so good. Sijapata hizo herbs but before jioni lazima nipate. Before jioni lazima nipate. Before jioni lazima nipate herbs. Before the time kicks tufike jioni lazima nipate. Cameraman, unaweza niambia kuna mtu hapa? Huyu ni nani? Wewe unamjua? Cameraman. Wewe.
Nakupa onyo ya mwisho. Nenda nyumbani ulale.
Kwani nimekwambia nataka kulala? Nimekwambia nataka kulala?
Unatafuta bitter herbs?
Yes.
Basi nitakupa yetu ya kichawi.
Never. Katika jina la Yesu Kristo nakataa na Baba Jehova, nakataa na nguvu zako. Hauna mamlaka, hautaniweza kunielekeza. In Jesus name. Umetumwa na Miyami.
Kuwa ndio hii.
Katika jina la Yesu Kristo, fire in the name of Jesus, fire katika jina la Yesu Kristo, fire katika jina la Yesu Kristo, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire katika jina la Yesu Kristo, fire katika jina la Yesu Kristo, fire katika jina la Yesu Kristo.
Fanya mjanja
Anakuja kutempt imani yangu, anakuja kusumbua imani yangu, namkatalia katika jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza fire, kwa mara ya pili fire, kwa mara ya tatu fire, kwa mara ya nne fire, kwa mara ya tano fire, kwa mara ya sita fire, kwa mara ya saba fire, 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 fire in the name of Jesus. Fire katika jina la fire in the name of Jesus. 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 Hataweza kushika moyo wangu, hataweza kushika moyo wangu. Hana mamlaka, hana mamlaka. Wa shetani hana mamlaka kwa watu wa Mwenyezi Mungu. In Jesus name. Guys, ni safari nzito yenye mateso. Yaani unatafuta, yaani kutafuta tu herbs. Shetani will not let you. Miyami. Miyami will not let you upate herbs. Miyami. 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 Ndugu ya Maxwell. Ndugu ya Maxwell. Unajua Maxwell? Okay guys, kama hujui Maxwell, Maxwell ni Maxwell alikuwa pepo mwenye alisumbua watu wengi sana. So Oktoto Happens to kusaidia wakina Dangulo and Hawa and wakina what? Sijui wakina Steve ama wakina nani. So happens kuwasaidia na Oktoto ndo alimaliza Maxwell. So juu Oktoto alimaliza Maxwell, unapata angeweza kupenya katika familia yetu. Kwa nini? Kwa sababu Oktoto alikuwa around. So sasa hivi venye Oktoto as you can see ali update, oh, atakuwa kwa dunia for some, ameenda nani, ameenda amepause kutokea tokea for some time. So unapata saa hii amekuja kuangamiza familia yangu, wamekuja kutumaliza. So wanataka kutuua, wanataka kuua mimi, waue Rose, waue Chris Majani na wamalize mama yangu. So sisi familia yetu yote ifanya nini? Imeisha. The nuclear family kwa imeisha. So guys, I need your prayers. I need your prayers. So I'm just following the mtume nani? Mtume Monica's direction. Ameambia nitafute. So ukiniona hapa natafuta bitter herbs. Na hii bitter herbs nimeambiwa na nani? Na mtume nani Angel Monica nitafute bitter herbs na nianze prayer and fasting. So by June nataka kutafuta nani kuanza my fasting, but first nafanya kwanza nipate hizi herbs, hizi herbs kali kali. Mjua aliniambia masharti yake, ameniambia niende niombe for 3 days. Dry fast, but jioni natumia herbs. Sawa? So nikishatumia hiyo herbs inipe nguvu ndo niweze kumaneuver those days na niende nifike wapi? Nifike Nakuru. So the bad news ni kwamba Chris amechukuliwa na ako Nakuru. Ako Nakuru. Guys, you know Nakuru. From Kakamega to Nakuru ni sijui ni fare ngapi, pesa ngapi. I need to go to Nakuru ASAP. Nikishafika Nakuru nifanye nini? Niweze kwenda, ameniambia nikifika Nakuru atakuwa hapo anisaidie kuonyesha mpaka pali yako na nivunje hiyo mlango. So ni kama amefungiwa, na aliniambia the third thing ni kwamba anatumika kama mwanamke, anaingiwa nyuma. Unaona? Fichi ni mbaya sana, ni mbaya sana, inauma. Usikie brother yako ameanza kutumika na watu wa LGBTQ, si poa. So guys, just pray, let me in prayers. Na pia kitu inanishangaza. Ati mtu anatembea all the way from Kakamega to Nakuru. Sasa unaweza fura miguu. Na ametembea within 2 days. Within 2 days ama ni 1 day. 24 hours. Yeah, you know, yeah. But I hope guys you just keep on praying for me. Nekeni kwa maombi ndo nikiendea safari ni bado nahitaji fare. Mtu mwenye anasikia kunisaidia fare pia itakuwa ni sawa. Niweze kwenda kutoka hapa niende mpaka Nakuru. Na Nakuru hata kama nitakaa huko 2 days hivi, nilipe huko lodging na nirudi, itakuwa ni sawa. Pia fare ya kurudi, na nikirudi pia nafaa nirudi na Chris. So pia nafaa niweke inclusive fare ya Chris. Unaona? So guys, ni hivyo, that's what's up, that's what's up. So guys, let's just bow down and pray. Let us bow down and pray and continue praying. So Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashuka chini Baba Jehova ili wewe uinuliwe. Tazama, ni wakati mwingine nasema ni asante kwa kibali cha maisha. Nasema ni asante kwa kunilinda, kwa kuniongoza kufika siku hii ya leo Baba Jehova. Siwezi sema kwamba Baba najiweza, imekugharimu mkono wako Mwenyezi Mungu. Imekugharimu Baba Jehova mkono wako Mwenyezi Mungu Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, nina mashida mbalimbali zinazonifuata Mungu wangu. Tenda katika maisha yangu, o Mungu wangu.
Tazama Baba Jehova, mimi ni mtoto mchanga, nakuhitaji wewe Baba Jehova, nakuhitaji katika hali na mali Jehova. Tazama Baba Jehova, shetani amekuja kulinda familia yangu, na nasimama katika pengo la familia yangu Baba Jehova. Saidia familia yangu e Mungu wangu. Shetani hana mamlaka, shetani hana mamlaka Baba Jehova ya kuweza kusimama katika familia yangu Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, mama ni mgonjwa e Mungu wangu, weka Baba Jehova kamponye yule mama ya Mungu wangu. Ai Jehova, Jehova, tenda Baba Jehova, tenda katika jina la Yesu Kristo Baba Jehova. Ai, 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 ai Baba Jehova, usikaniache Baba Jehova yatima Baba Jehova, usikaniache yatima ukaninyang'anye ndugu zangu Baba Jehova. Nakuja kinyume Baba na nguvu za shetani. Ai Jehova, tenda in the name of Jesus, by the name of Jesus, tenda Mungu wangu. Tenda katika jina la Yesu Kristo Baba Jehova. Shusha mwanga katika maisha yangu. Shusha mwanga katika maisha yangu Baba Jehova. I need this financial support Mungu wangu. I need Baba Jehova spiritual support Mungu wangu. Eh Jehova. Ay. Onekana Baba Jehova, tenda katika maisha yangu. Tenda katika maisha yangu Baba Jehova. Dhihirika kwamba wewe ndiye Baba Baba Jehova. Dhihirika kwamba wewe ndiye mfalme Baba Jehova Adonai Jehova. Nakuhitaji Mungu wangu katika maisha yangu. Ai Jehova, tenda katika maisha yangu Baba Jehova. Naomba msamaha kwa niaba ya familia yangu we Mungu wangu, kama tumekukosea kwa njia moja ama nyingine Baba Jehova, nashuka chini yako Baba, ikatende Jehova, tenda Jehova, tenda katika jina la Yesu, naenda katika jina la Yesu Mungu wangu. Tazama Baba Jehova, mimi sio kitu Baba Jehova, sina nguvu yoyote Jehova, nahitaji msaada wako Mungu wangu, nahitaji msaada wako Mungu wangu Baba Jehova. Shetani anakuja kuinda maisha yangu, mimi nimekosea nini shetani Jehova? Ai, Mungu wangu, tenda katika maisha yangu, tenda katika maisha yangu Baba Jehova. Kumbuka familia yangu Baba Mungu wangu, kumbuka familia yangu Mungu wangu Baba Jehova, wanakuhitaji wakati huu mgumu Baba. Baba Jehova, tutendee Jehova. Ai, ai, ai Lord Jesus.